Mimi nitajibu tu kwa haraka haraka baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge kuhusu muswada wa vijana wa Tanzania kuhusu uundwaji wa baraza la vijana. Ni dhahiri kwamba muswada huu umetendewa haki kwa sababu wabunge waliochangia muswada huu ni wengi mno, nadhani pengine kuliko hata miswada mingine. Lakini pia ni kufikishie pole zangu kwako, mpelekee Mheshimiwa Spika kutokana na yale ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine alijitokeza ndani ya bunge jana. Alilazimika kubeba lawama ambazo hazikumhusu, hasa alipokuwa attacked kwamba pengine aliondoa hoja ya Mheshimiwa Mnyika kwa mabavu, kitu ambacho mimi naamini si sahihi sana. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Mnyika, rafiki yangu, kwa kujaribu kuleta mswada. Lakini pia kwa bahati nzuri kwamba Mnyika naye alikiri jana kwamba mswada ule haukuwa kwake peke yake, bali kulikuwa na watu wengine ambao pia walimsaidia, na hilo ni dhahiri kwamba alionyesha kwamba academically yuko vizuri, kwa sababu kwenye academic ukiiba kazi ya mtu inaitwa plagiarism. Sasa naye aliogopa hilo, na kupongeza sana Mnyika kwa kutambua watu ambao walikupa mchango mkubwa wakati wa hoja yako ile. Nianze kujibu hoja kadhaa tu. Nianze na swala ambalo kwa kweli mimi nilisikitika sana, swala la kuhoji kwa umri wa Mheshimiwa Waziri wangu Dr. Fenella Mukangara kwamba ana umri mkubwa hastahili kuongoza vijana. Kwa kweli masikitiko makubwa sana kwamba Watanzania tunaanza kwenda ndipo sipo. Kama unaanza kufikiria umri ndio kigezo cha kuwa kiongozi wa kuongoza vijana, nadhani tunakosea sana. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anaongoza nchi hii vizuri. Yeye sio kijana, na vijana humo humo ndani anawaongoza. Mzee Nelson Mandela alikuwa rais wa Afrika Kusini akiwa na miaka zaidi ya 70 na akafanya vizuri sana, tukampa heshima kubwa sana, na mpaka leo bado tunatukuza heshima ya Mzee Mandela. Rais wa FIFA Sepp Blatter ana miaka 82 na ameomba tena aongoze shirikisho kubwa la soka duniani na ameleta mafanikio makubwa sana katika soka, hasa kwa ukanda wa Afrika. Na isitoshe, ni jana tu viongozi wa mashirikisho ya soka Afrika Mashariki wamesema wanamuunga mkono tena. Kigezo cha kuwa kiongozi bora si umri. Na mimi nashangaa wote tunaozungumza kwamba waziri wetu labda ni mzee sana, sidhani kama ni sahihi. Naamini leo Dr. Fenella akivaa shati jeupe na sketi ya bluu anaweza kulipa shilingi 500 kwenye daladala. Ni tofauti na akivaa Grace Kiwelu anaweza kudaiwa fedha ya mtu mzima, lakini ukiangalia umri wao unatofautiana. Tusitumie kigezo cha umri kama sifa ya kuwa kiongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nilisemea hilo kwa sababu ni vizuri ukasemewa jambo kuliko kujisemea mwenyewe. Lakini pia wizara hii ina portfolio 4. Ina habari, na vijana, na utamaduni, na ina michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kudaiwa kwamba na miaka 60 hafai kuongoza vijana si sahihi sana. Hata sisi tuna wazee wetu nyumbani wanatuongoza, tunawaheshimu. Mheshimiwa Esther Bulaya, nasema mimi ni mzee, mimi hizi mvi ni njaa tu, sio uzee kama mnavyofikiria. Mimi na miaka 42 leo, bado nadai tu, na kwenye siasa umri wa miaka huo ndio kijana. Mheshimiwa Esther Bulaya, nakushukuru sana kwa mchango wake, na naamini yale yote ambayo amesema tutayazingatia. Lakini kilichonishangaza zaidi, Mheshimiwa Mchuchuli, pia nakushukuru kwa mchango wako, lakini ulihoji kwamba uwakilishi wa wajumbe wa baraza hili uangalie idadi ya watu na ukubwa wa eneo. Nadhani sisi tulichotoa ni kwamba tuangalie wilaya. Tukianza leo kuangalia idadi ya watu na uwakilishi, naamini hata Mchuchuli mwenyewe pengine asingekuwepo hapa bungeni kama tungekuwa tunaangalia jambo hili.